A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Usikum wa nafsi bitaqwallah wal amali bima fihi ridha, fattaqullaha waraqibuhu wamtathilu awamirahu wala ta'suhu wadhkuruhu wala tansawuhu washkuruhu wala takfurun. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta duniani, lakini vile vile akajalia mauti kuwa ndio mwisho wetu wa kuondoka duniani. Anatupa habari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila mmoja katika huu ulimwengu ataondoka na atabakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini anatupa habari katika aya yake nyingine, kullu nafsin dha'iqatul maut, hakika kila nafsi ya mwanadamu itaonja umauti. Ndugu yangu wa Kiislamu, kwa kuwa mauti ni jambo la kila mmoja, basi tutambue anapoondoka mmoja wetu, yule aliondoka kuna haki ambazo zinatuwajibikia mimi na wewe kumfanyia. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatwambia, haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake zipo sita. Wa minha, na miongoni mwa hizo akataja pale mwanadamu idha mata fatbahu, basi pindi mwanadamu anapofariki lifuate jeneza lake, nenda ukamzike. Ndugu zangu wa Kiislamu, mimi na wewe tunatakiwa ni lazima tutekeleze zile haki za maiti, na miongoni mwa haki hizo tunaambiwa ni ile kumuosha na kusitiri yale mambo ambayo anayo yeye. Ndio maana tunaambiwa kwamba anapofariki mmoja wetu, basi ni vizuri wale wanaomuosha wakaingia wale watu wake wa karibu, kwa sababu pale inawezekana kuna mambo ya siri hatakiwi kutangazwa. Wanapokosha baadhi ya watu wengine, basi wanakuja kutangaza zile siri. Kwa mantiki hiyo, mimi na wewe ni vizuri tukaingia kwa yule mtu wetu aliyefariki na tukamuosha. Lakini tukumbuke kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema, man ghassala mayitan, yoyote ambaye atamuosha maiti, fakatama alaihi, na akamfichia yale zile siri ambazo anazo, ghufira lahu 40 marra, basi mtu huyo atasamehewa mara 40. Maana yake ni kwamba endapo utamkosha maiti na ukaona baadhi ya siri na wewe ukazificha ukahujazitangaza, basi tambua wewe utakuwa umeshasamehewa mara 40. Ndugu zangu wa Kiislamu, vile vile miongoni mwa haki za maiti baada yeye kuwa ameshafariki, basi ni kumkosha pamoja na kwenda kumsalia na pamoja na kwenda kumzika. Ndio maana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatwambia katika hadithi yake, man shahida aljanazata, yoyote ambaye atashuhudia lile jeneza, mmoja wetu amefariki halafu ameshachukuliwa katika jeneza, man shahida aljanazata fa atba'u hatta yusalla alaiha, akalifuata lile jeneza mpaka akamsalia, falahu qiratun, basi mtu huyo ataipata qiratu moja. Na hapa tunapata kuona baadhi ya watu anaenda kusaliwa maiti, Tunakaa nje hatumsalii maiti kwa kuwa tunasema ni faradhun kifaya. Ni kweli faradhun kifaya, lakini tambua unapomsalia unapata thawabu za qiratun. Lakini Mtume akaendelea na hadithi yake akasema, waman shahida hatta tudfana, na yoyote atakaye mshuhudia yule maiti akaenda naye mpaka pale anapozikwa, falahu qiratun, vile vile mtu huyu ataipata qiratu nyingine. Faqil, pakasemwa, wamal qiratu ya Rasulullah, na hii qiratu ni nini ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Faqal, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qiratu manake ni mithlu jabalaini aladhimaini, ni mfano wa majabali mawili matukufu. Yani we kitendo cha kumsalia tu maiti, basi utapata thawabu mfano wa mlima wa Uhud. Maanake thawabu ni nyingi sana. Sasa vipi mimi na wewe tunatupa fursa hii kwa kukaa nje na kuzungumza maneno yaliokuwa hana maana, bali haki yangu mimi na wewe ni kumsalia yule maiti, lakini vile vile kumshindikiza kwenda kumzika. Lakini tunaambiwa kwamba miongoni mwa haki za maiti vile vile ni kumwombea dua. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, pindi mwanadamu anapofariki zinakatika amali zake zote isipokuwa mambo matatu. Akasema katika mambo hayo, miongoni mwa mambo hayo akasema, au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye anamwombea dua. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, ni wajibu kwangu mimi na wewe kwa wale waliofariki kuwaombea dua. Lakini tunaona kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaombea dua Waislamu waliotangulia, na alikuwa akiwahimiza maswahaba vile vile wawaombee dua wale Waislamu. Tutosheke na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inasema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Sadaqallahul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa habari katika Suratul Ashri, na wale waliokuja baada yetu wanasema rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi, lakini uwasamehe na wale waliotangulia waliokuwa waumini, na wala usitujalie undani tukawa hatuwaombei wale waliotangulia. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni lazima mimi na wewe kutekeleza zile haki ambazo zinatuwajibikia mimi na wewe kuwafanyia maiti, ili tupate zile fadhila tulizowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafa'ani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislam, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mambo mengi kuhusiana na mmoja wetu anapoondoka duniani. Lakini imepokelewa kutoka kwa Uqba amesema katika hadithi yake kwamba thalathu sa'atin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusallia mautana au naqbura alaiha. Hakika mtume wetu sallallahu alaihi wasallam nyakati tatu alikuwa anatukataza tusiwasalie maiti zetu, lakini vile vile tusiwazike maiti zetu. Nyakati hizo akatuambia kwamba inda tului shamsi, wakati wa mwanzo pale linapochomoza jua alfajiri asubuhi mpaka litakapopindukia kidogo kama dakika 10 au 15. Lakini vile vile indama takunu samau fi kabidi, indama takunu shamsu fi kabidi sama, vile vile jua linapokuwa katikati ya mawingu, manake mida saa 6 kabla ya dhuhuri. Wakati huu haitakiwi mimi na wewe kuwasalia maiti au kuwazika. Lakini na muda wa mwisho inda ghurubi shamsi, pale linapozama jua, haitakiwi mimi na wewe kumsalia maiti au kumzika.
Nyakati hizi tatu ambazo tumetajiana tunapata kuona vile vile ndiyo nyakati ambazo mimi na wewe hatutakiwi kusali. Kwa mantiki hiyo, mmoja wetu anapotaka kumsalia maiti wake au anapotaka kumzika, basi ajiepushe na nyakati hizi tatu, lakini nyakati zilizobakia basi atakuwa anafaa kumsalia pamoja na kumzika. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba dakhalna dunya bila shay'in, mimi na wewe tumeingia duniani au tumekuja duniani bila ya kitu chochote. Kila mmoja ametoka katika tumbo la mama yake bila ya kitu chochote. Wataarakna ala kulli shay'in, lakini baada ya kuingia duniani mimi na wewe tunaenda mbio, tunafanya, tunatafuta kila kitu, lakini tutambue wasanakhruju dunya bila shay'in, itafika siku tutakuja ondoka duniani bila kitu chochote. Mali, watoto, vitu vyote ambavyo tulikuwa tunavitafuta tutaviacha. Wasanuhasabu ala kulli shay'in, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuhesabu juu ya kila kitu tulichokifanya duniani. Al-uqala arba'atun, tambua watu wenye akili ni wanne tu. Kama haumo katika watu hawa, basi ujijue wewe utakuwa huna akili. Man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, mtu wa mwanzo ni yule ambaye atalijenga kaburi lake kabla mtu wa mwanzo ni yule ambaye atakayelijenga kaburi lake kabla ya kuingia kaburini. Lakini vile vile waman arda khaliqahu qabla an yalqahu, yule ambaye atamridhia Mwenyezi Mungu kabla ya Mwenyezi Mungu kukutana naye. Waman salla qabla an yusalla alayhi, na yule ambaye atasali kabla ya yeye kusaliwa. Waman taraka dunya qabla dunya an tatrukahu, na yoyote yule ambaye ataiacha dunia kabla ya dunia kumwacha. Ndugu zangu wa Kiislamu, tufanyeni ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tutekeleze zile haki za mwenzetu anapoondoka hapa duniani ili tupate yale ambayo tumeandaliwa. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muajjalin. Faqad amarakumullahu ta'ala bis salati was salami alayhi fi muhkami kitabi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Allahumma anzil alayna min barakati as-samaa wa akhrij lana min khairati al-ard wa barik lana fi thimarina wa zuru'ina ya dhal jalali wal ikram. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al jalila al karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salat.